Alikuwa msichana, ni binti. Ameleta karatasi, ameenda kwa hakimu, hakimu ameandika barua. Ananiandikia, sema Mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haina mamlaka ya kutengua ndoa iliyofungwa kanisani, ila labda kwa idhini ya mchungaji. Unaona, mimi nikaandika na mimi, mchungaji wala kanisa hawana mamlaka ya kutengua ndoa iliyounganishwa na nani? Na Mungu. Nikamwekea na maandiko yule hakimu, Mathayo 19 mstari wa kwanza hadi wa 6, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Sijui alisoma hayo maandiko au hakusoma, shauri yake. Unaona? Sasa mahakama haina mamlaka. Na kinachowafanya watu wafike hivi kwa nini? Kwa sababu unaona alichokiunganisha Mungu, tunaunganisha kijana hana neno la Mungu, hana maombi, hana Roho Mtakatifu. Na muunganisha na binti hana neno, hana maombi, hana Roho Mtakatifu. Umeunganisha kijiji cha walevi, watatoana ngeo tu. Ni sawa na mlevi kwa mlevi umewaunganisha. Halafu natangaza alichokiunganisha Mungu. Kuna Mungu kwa walevi hao. Mungu atusaidie sana. Tufike mahala kanisa la Mungu tubadilike, tuyaone mambo ya msingi tuliyoyaacha, halafu tufanye nini? Tuyarudie, tuyakazie. Sisi kwenye ziara tunapita, tunakumbusha, si kwamba hamjui, mnajua sana. Tunawakumbusha hayo mambo yatiliwe nini? Yatiliwe mkazo.